Yaliyopita kwenye Kiraka.
Kwa hiyo hii mimba ni ya kwako?
Kwani mama, sasa maji ya kwenye mtungi nayo si ya baridi?
Ishara nimeziona.
Sasa mama akafikaje fikaje?
Cha ajabu, nimekwenda Dar es Salaam mpaka anarudi ananiambia mwanamke ana ujauzito wa miezi 12 na hajawahi kujifungua mpaka sasa hivi.
Duniani tumekuja tembea, yani ni kukaa vikao kuniongelea ulalamishi tu. Yeah, mama binti yako nimeshakuachia, yani ni sasa mje mnitoe kafara nizishi. Limekuwa tatizo shida binti yako, ndo maana shika hata ujauzito, kumbe ndo mambo yako ya uchawi. Mtaani gumzo shakuwa tatizo, mama mkwe acha mambo yako, hayo ndo mambo yako ya uchawi. Tena naomba usinifunge, usinichawie, uniachilie kwa riziki zangu. Jama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea KIRAKA na mama ye KIRAKA.
Mbona mume wangu nakusemesha hunijibu na sio kawaida yako? KIMOKA! KIMOKA!
Heshima yako mzee wangu.
Kwa jinsi ninavyoona kwenye kasiri yangu kumeingiliwa, hakupo kwenye usawa.
Ni kweli mume wangu unachokisema.
Na mwanangu Kengele yuko wapi?
Kengele nilimpeleka kwa shangazi yake baada ya kuona hali hapa sio mzuri. Ni bora tubaki mimi na KIMOKA tukiwa wawili, na kiongezeka watatu. Sina uwezo huo mume wangu wa kuwalinda wote wale.
Sawa. Kwa hii hali ambayo iko hapa kwangu, siwezi kuwaruhusu muingie tena ndani. Inabidi niache kwanza nipashughulikie, kisha tutaendelea na mazungumzo. Naomba mnisubiri hapo nyuma.
Sasa mume wangu, mimi nilikuwa nimebanwa, nahitaji kwenda msalani.
Kijana, nimerudi na nimekuja na dawa ambazo zinahusiana na tiba ya mke wako. Ila kabla tujalianza hilo, nataka nipashughulikie hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo naomba mnisubiri hapa.
Sasa mume wangu niko sawa. Nilikuwa naomba nikupokee.
Kwenye huu mfuko kuna dawa ambazo zinahusiana na kazi zangu. Hivyo basi, acha nimalize hii kazi hapa nje, kisha nitakupa uingize ndani. Inakubidi unisubiri hapo nyuma. Baada ya hii kazi nina mazungumzo na nini.
Nimekuelewa mume wangu kipenzi.
Oa vipi? Sasa hapa godoro gani tunaondoka nalo sisi?
Yaani unakuja unaanza kutalii talii, unaangalia angalia juu. Godoro hili hili sasa godoro gani unataka godoro gani sasa mpango hapo? Unachagua godoro?
Sasa wewe kisofa, godoro hili la futi 4. Godoro hili la futi 4, si bora ukachukua godoro langu bila futi 6 kwa 6.
Hivi una akili kweli? Eh? Wewe mnazo? Zimo.
Acha ujinga, godoro ndo hili tulikuta ndogo ndio mpaka kwenu kule umbali wote ule.
Na ujua huo mchezo. Godoro hili mtu kama kilala kule mwingine akilala huku, hapa katikati sikumebonyea. Wote tutakuwa tunakutana kati si?
Sasa mkutana kati ndio nini sasa?
Ha? Wewe akili hauna nini hapo katikati usiku na mambo mengi. Haya, kimfano labda pengine mimi ndo nimekaa mbele wewe uko nyuma, inakuwaje? Au labda pengine wewe ungekaa mbele, mimi nikae nyuma.
Hebu tumia akili wewe. Wewe una jinsi, una kiboksa ndani hapo hapo kuna kitu gani kinaweza kutokea hapo?
Mna viwembe ni mna navyo, kuna nani wajueni? Sikia kwambie, siwezi kuondoka na godoro hili.
Kimoka, hivi ni nini kinachokufanya uwaze wakati mkombozi ameshafika na kila jambo litaenda sawa?
Kilichoninyong'onyesha ni kuona mkombozi amefika na amekuwa na wasiwasi juu ya swala hili ambalo lililotokea. Na kingine zaidi ni kuhusu mke wangu. Ameniambia kuna tiba ya mke wangu. Sijajua kuna shida gani.
Kijana, nimeshamaliza shughuli yangu, ila nina imani itakuwa umestaajabu sana baada ya kukuambia nikimaliza kazi yangu nitaendelea na tiba ya mkeo. Usijiulize nimejuaje. Na mpaka hivi tunavyoongea mimi na wewe, mke wako yuko kwenye matatizo makubwa sana. Na mama yako mkwe ambaye yeye ni mama yake mzazi amemgeuza mke wako kuku.
Amemgeuza kuku? Hii inawezekana vipi?
Hivi yule mama ana roho mbaya sana. Kamgeuza kuku mwanawe wa kumzaa.
Tukachukue godoro langu kubwa, ikiwezekana tunaondoka nalo kwa Buguruni, sio hili.
Sikia wewe. Usinipeleke peleke kama mpumbavu mimi. Mimi mwenyewe na akili ya kishetani, nimeshavurugwa, nimeshachizika. Sawa? Nitakupindua bidii sasa hivi. Wewe unanipa matatizo yote, bado nakusaidia wewe, una fadhila.
Tuko mjini. Tuko mjini, napiga makelele, sauti yako inajulikana bwana.
Mbona sasa nikaa basi unanitisha bwana?
Sauti yako inajulikana, piga makelele, sisi tukija kufuata huku, wewe chizi nini wewe?
Funga godoro hili.
Ah, nenda
Funga kamba, nenda kuchukua pikipiki hapo CCM. Sawa? Naenda kwa Bumzuri sasa hivi nakuja nenda kuchukua pikipiki yangu.
Naenda kuchukua pikipiki kwa Bumzuri CCM. Siku zote alizokaa kule haya hela anampelekea nini huyo Bumzuri mpaka aelewane naye? Ah, atajua mwenye. Sikunji godoro wala nini. Wanajipumzishe kwa sababu mwenye sura ngumu hajui kama mimi nakaa hapa. Safari hata kama kesho au nikalewe kwanza hela yenyewe. Nikalewe kwanza hela maganga hii. Hela ya mpunga. Ngoja kwanza.
Hapana, hii familia yenu nzito sana. Yaani Nyangemba hafanani na sura yake, hii roho alikuwa nayo. Ndio kwanza nione.
Kijana, kinachohitajika unatakiwa kumsaidia mke wako.
Sasa mzee wangu, mimi nitawezaje kumsaidia ikiwa wewe ndio mganga wangu na wewe ndio una nguvu zote? Mimi nawezaje kumsaidia hapo?
Msaada unaohitajika kwako unabidi utoe ushirikiano kwangu. Ninachokihitaji mimi, uende pale kwa mkwe wako ukaniletee mfuko ambao umehifadhiwa yule kuku ambaye ndio mke wako. Ukiuleta hapa kwangu, kazi iliyobakia ni mimi ndio nitajua nafanya nini.
Hapo mzee wangu itakuwa ngumu. Haitawezekana kwa sababu kama mwanae ameweza kumgeuza kuku, sasa mimi si ndio atanigeuza sungura kabisa? Hapana mzee wangu, kwa hilo mimi sitaweza.
Lakini mume wangu, kwa nini usingeenda wewe? Kwanza wewe yule ndugu yako, pili ni mtaalamu ambao unaweza ukaenda na ukatoka bila kukuona.
Haipaswi mimi kufika maeneo yale, na ndio maana nikakuagiza wewe kijana. Hivyo basi, ili niweze kumsaidia mke wako, nahitaji huo mfuko. Wewe ndio utajua namna gani ya kufanya mpaka umeupata.
Sawa, lakini nitajuaje huo mfuko kama umewekwa wapi?
Mfuko upo nyuma ya mlango. Ukifika pale, nenda nyuma ya mlango mkubwa wa kwenye ile nyumba ya mkwe wako, utaukuta mfuko, uchukue niletee.
Jamani, kweli uchawi upo, kikikukuta ndo utawajua people. Yeah.
Na mimi nataka kuiona pepo, Mungu Baba niondolee mapepo. Jama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Jama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka.
Nimekuita tukutane hapa kwa sababu kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Kitu gani?
Mimi kuna binti mmoja niliwahi kumuona, ni mrembo mzuri, japokuwa sijafanikiwa kuongea naye jambo lolote. Sasa nimekaa kichwani kwangu, nimejitathmini kwa umri nilionao, ni umri sahihi wa kuoa, umri sahihi wa kuwa na jiko. Sasa nikaa kichwani kwangu nimefikiria kwamba nikuite rafiki yangu unisindikize niende nikazungumze nyumbani kwao kama nimempenda binti yao na nataka kutoa posa niweze kumuoa.
Kwanza nikupongeze kwa hatua nzuri ambayo wewe unaikaribia kwa kutaka kuichukua. Kwa sababu kwa vijana kama sisi, yani ukishafikia hatua ya kutaka kuwa na mwenza wako, I say ni kitu kimoja kikubwa sana cha kushukuru. Kwa sababu ukishaingia kwenye ndoa kuna vitu vingi ambavyo wewe unaepukana navyo. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu. Na chengine labda wewe ulipanga twende lini?
Mimi hata ikiwezekana leo hii, kwa sababu kidogo kuanzia kesho, kesho kutwa nina ratiba fulani kazini. Leo ndo siku ambayo nina nafasi na ukiangalia kwa muda sasa hivi bado ni mapema. Kwa hivyo nadhani tunaweza tukaondoka hata sasa hivi tukaelekea huko.
Kwa leo ndugu yangu si rahisi kwa sababu nyumbani kwangu nina ugeni. Nadhani labda ungefanya kwa kesho ama kesho kutwa ingekuwa poa zaidi. Ama la, kama wewe mwenyewe basi umewiwa kwenda ukweni kwa siku ya leo, is okay. Isipokuwa mimi nitakutakia heri pia hata ukienda peke yako, kwa sababu bado kutakuwa hakijaribika chochote.
Unajua nilitamani sana ingekuwa leo, kwa sababu kama nilivyokwisha kukuambia awali kwamba siku ambayo kidogo nina nafasi nzuri ni leo. Kesho, kesho kutwa kuendelea nitakuwa busy kidogo kazini. Kwa hiyo kama kwa upande wako imekuwa ngumu kunisindikiza, basi ngoja niende peke yangu nikaone namna itavyokuwa, alafu kama kuna siku nyingine itahitajika basi tutakwenda pamoja.
Basi sawa, kuwa na amani ya moyo kwa kufuata matakwa ya moyo. Mimi nikutakia safari njema huko uendapo. Vipi Kimoka, kulikoni?
Shunda, yani ukisikia amenifika kooni ndio leo.
Kipi kipi kitu haswa?
Tuko pamoja budogi. Yaani ulipo wewe na mimi niko mule mule. Naangalia angalia usalama. Nalinda raia na mali zake. Mungu Baba, nipokee mja wako. Sina dhambi mimi mweupe pe, mwenye dhambi unawajua.
Nisikilize mzee, nikwambie. Watakucheka watu. Watu watakuona za mpunga kama ukikimbia kivuli chako. Sijamaliza. Mlizania kwamba sijawaona, si ndio? Niliwaona, lakini naishi katika mazingira fulani bonye mjomba. Huwezi kunielewa kwenye maisha yangu. Nilikuona lakini kama sijakuona, na niliamini nitakuona kwa mara ya pili. Mjomba.
Acha baba. Hai, ulitumia wapi mwenzetu?
Sihitaji maelezo mengi na wewe. Mimi ninachohitaji uniambie, nampata wapi mwenzako? Napata wapi boksi langu? Na nikilikosa nitakutap tap screen.
Nipo kwenye mtego na nipo kitanzini.
Hebu kaa chini kwanza hapo nieleze.
Shunda, hata kukaa siwezi.
Kaa. Kulikoni?
Kinachonichanganya zaidi mke wangu. Si nilikwambia nategemea kumchukua mke wangu ili nimpeleke kwa yule mganga ili akatibiwe. Mganga amerudi kule aliposafiri, lakini ameniambia kwamba mke wangu mpaka sasa yuko kwenye hatari. Mke wangu amegeuzwa kuku.
Ati? Hivi haya mambo yanawezekana katika ulimwengu wa kawaida ama ni stori tu za kufikirika? Unachosema ndicho ama?
Hata mimi nilishtuka hivyo hivyo kama ambavyo unavyoshtuka wewe.
Pole sana ndugu yangu. Tena pole. Mbona unapitia wakati mgumu sana kiasi hiki?
Nimekuja hapa naomba msaada wako Shunda.
Sasa mimi nakusaidia vipi hapo? Eh? Ikiwa mama mkwe wako ameweza kuyafanya hayo yote, nawezaje? Unataka na mimi nigeuzwe kanga ama nigeuzwe bata? Ndugu yangu, mbona una majaribu kiasi hiki? Nawezaje kukusaidia Kimoka ikiwa mimi sio mganga wala sijui mambo hayo?
Naomba unisikilize Shunda.
Kiongozi, unapokuwa unachezea panga, angalia lai lai na macho yangu, jicho lenyewe ndio lishabaki moja hili. Na wala usiende mbali, na wala usiwe na wasiwasi. Mtu wako yupo, kwa sababu yeye ndio kanipeleka kwenye haya matatizo. Wewe unanijua mimi? Wewe mimi unijui na wewe sikujui, mlivyopeana peana mzigo sijui. Kwa hiyo kanibabatiza na matatizo yake mpaka hapa nilipofika. Siwezi kusema kwamba nimfiche, yupo anapokaa na pajua. Kama upo tayari twende, usitumie nguvu. Ndio maana nimekwambia Bulldog tuko pamoja.
Ukitaka kuniona mimi sina akili, waulize wanaonijua. Mimi ndo yule ule mtoto wa mwenzangu, sio wa kwangu. Mtoto wangu ndio wa kwangu, kwa sababu mke wangu alienda leba peke yake. Twenzetu, na nikimkosa nitatenganisha kiwewe na kichwa.
Sasa ongoza mbele.
Mimi ndo niongoze.
Mimi.
Unafahamu fika kwamba mimi sina rafiki yoyote ambaye anaweza kunisaidia katika mtaa huu ama huku nilipokuja, na wewe ndiye mtu pekee ambaye nikipata na matatizo lazima nikushirikishe. Naomba unisaidie kumrudisha mke wangu. Mganga ameniambia ya kwamba anauhitaji ule mfuko ambao amehifadhiwa mke wangu. Amegeuzwa kuku na amehifadhiwa kwenye mfuko, na mfuko wenyewe umehifadhiwa nyuma ya mlango. Kwa hiyo msaada ambao naomba unipatie wewe, ukaniibie tu huo mfuko ambao ndani yake yupo mke wangu.
Allah, sasa hapo nimekuelewa. Kwa hiyo ule mfuko ukipatikana, mkeo anaweza kurudi katika hali yake kawaida, sivyo?
Ndivyo ambavyo ameniambia mganga, na la sivyo ukishindikana, yeye hataweza kunisaidia kabisa. Kwa hiyo tafadhali Shunda, naomba ukafanye kila aina ya ujanja wako uweze kuniibia ule mfuko.
Sawa, lakini ikiwa mganga yeye ndio mtaalamu, hata hayo mambo anaweza akayafanya akayaweka sawa. Sasa kwa nini asije yeye kuchukua huo mfuko?
Inasemekana kwamba mganga hawezi kufika pale na hawezi kuingia kwa namna yoyote ile, na ndio maana anataka ule mfuko uibiwe katika njia ya kawaida.
Haya ndio masharti ya mganga. Kwa nini wanapenda sana majaribu?
Tafadhali Shunda.
Yajayo kwenye Kiraka.
Maji ya kunywa.
Vumbi tupu.
Jambo hili lilikuwa siri miaka yote, lakini sasa hivi naona bwana ile kibayana. Sina nguvu za kiume.
Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka.
Jama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Jama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka.